Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji ni mimi Abdallah Mwaipaya. Karibuni. Ikiwa ni siku moja tu baada ya kituo hiki kuripoti habari za mgogoro wa ardhi katika kijiji cha Kiharaka wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mgogoro huo umechukua sura mpya ambapo zaidi ya kaya 13 zikikosa makazi baada ya nyumba zaidi ya 96 kubomolewa na baadhi yao kujeruhiwa. Mwanahabari wetu Emmanuel Buhohela anaripoti zaidi.
Wakizungumza na ITV nje ya ofisi ya kijiji hicho ambapo wamehifadhiwa kwa sasa, baadhi ya wanakijiji hao wamemtupia lawama za moja kwa moja mkuu wa polisi wa wilaya Bagamoyo Bonaventure Lyimo kwa kuamrisha na kusimamia zoezi hilo la bomoa bomoa.
Tunaomba waziri mkuu na waziri wa ardhi swala hili waliangalie kwa kina sana. Kwa sababu gani? Tumechoka. Huyu OCD wa Bagamoyo anasimamia uovu katika hilo eneo, kutuambia sisi zile sio nyumba bali ni magofu.
Kwa kweli mimi nimenuma sana, nimehamia hapa juzi juzi, nimetoka kwenye mafuriko, lakini bado aliziki, nimehamia hapa kwangu, bado nimebomolewa nyumba yangu. Nitaenda wapi mimi sasa? Naomba niulize serikali, mnasaidia nini?
Hapa aje Mheshimiwa Waziri Mkuu au Waziri wa Ardhi ili aje kutusaidia Jakamoyo hili, kwa sababu hii ni mara ya pili tunavunjiwa kwa eneo lile na hatuelewi. Kesi ya msingi ipo mahakamani, Mahakama Kuu, kesi namba 32 kwa Jaji Mziray.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji hicho Bwana Zuberi Kyoga amesema ameshangazwa na utekelezaji wa zoezi hilo licha ya kuhakikishiwa na mkuu wa polisi wa wilaya Bagamoyo kuwa zoezi la bomoa bomoa halitafanyika licha ya kupokea barua kutoka kwa uongozi wa shule ya Skylit yenye kumbukumbu namba Skylit mkwaju 001 mkwaju mwaka 2011 iliyosainiwa na Father Ernest L. Thomas ikiomba kuweka uzio na marekebisho ya njia katika eneo la shule hiyo.
Diwani alifika kwenye eneo la tukio na akakuta ile zoezi linaendelea la uvunjaji wa nyumba. Diwani akampigia simu tena OCD, akamuulizia kama hali ikoje wakati yeye yuko kwenye tukio, na yeye OCD alikuwa kwenye fence ya ile shule pale. Bado akazidi kumthibitishia kwamba kuko shwari na hakuna tatizo. Ndipo diwani alipomuuliza, wewe unaniambia kuko shwari hakuna tatizo wakati mimi nipo kwenye eneo la tukio na nashuhudia nyumba zinavunjwa, inakuwaje? Ndipo OCD sasa akatoka kule ndani akaja huko kwenye eneo la tukio akamkuta diwani, akamuomba waende wakazungumze kule ndani.
Kufuatia hali hiyo, ITV ilimtafuta mchungaji Joseph Mwingira wa kanisa la Efata ili kuzungumzia hali hiyo, ambapo njia ya kumpata haikuwa rahisi na kumkuta katika eneo la tukio akisimamia vibarua, ambapo tingatinga na malori yalionekana yakiwa kazini na kukutana na upinzani mkali kutoka kwa walinzi waliokuwa wakimlinda kwa silaha, ambapo hali ilikuwa hivi.
Una koki, wewe koki, koki. Koki ni uwe, ua, ua. Koki. Koki, wewe koki. Koki.
Hata hivyo, ilibidi mpige picha kutumia mbinu mbadala ili kupata picha, huku akielekezwa shuleni ambapo mambo nayo yalikuwa hivi.
Mimi na mpaka sehemu simnaye.
Ah no, yeye ametuambia tuje huku kwa mdomo kwamba bwana nenda kule utakuta walinzi then mtapata mzungumzaji wa ile eneo.
Hapana, mimi sina kibali.
Kwa sasa unatusaidia
mpaka nipate tamko kutoka kwake.
Hili ndilo eneo lenye mgogoro na kama inavyoonekana likilindwa na askari ambao ni wa kampuni ya ulinzi, lakini nyuma yangu ni vifaa vya kazi ambavyo vimetumika kubomoa nyumba ambazo zina mgogoro katika eneo hili. Nikiripoti kutoka mpakani mwa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam wilayani Bagamoyo, mimi ni Emmanuel Buhohela wa ITV.
Benki KCB Tanzania imeendelea kuadhimisha wiki yake ya jamii hasa kwenye sekta ya elimu kwa kuichimbia kisima cha maji chenye thamani ya shilingi milioni 13 shule msingi Meru iliyoko kata ya Kati ya vijijini Arusha. Akizungumza wakati akikabidhi msaada huo, meneja wa KCB Tanzania tawi la Arusha Judith Lubuva amesema lengo la benki yake ni kuhakikisha sehemu ya faida wanayopata inarudi kwa jamii kwa kuchangia shughuli za maendeleo.
Kila mwaka huwa tunaadhimisha wiki ya jamii. Wiki ya jamii ni wiki ambayo sisi KCB Bank tunachagua sekta moja muhimu nchini na kuelekeza misaada yetu huko, ambapo ni mwaka wa pili mfululizo sasa tunaelekeza misaada hii kwenye sekta ya elimu nchini.
Na kwa kweli kama serikali sisi tunawapongezeni sana.
Watoto wa mashairi, wa kwaya, wa ngojera wameimba, wameelezea adha ambazo walikuwa wanazipata kwa kwenda kuchota maji katika kisima, katika mtoni. Maji ya mtoni ni hapa mjini. Kuna viwanda vingi, kuna maji machafu mengi, kwa hiyo afya za watoto zilikuwa zinaathirika. Tunawashukuruni sana kwa kuliona hili.
Nashukuru sana KBC wametuletea, wametuchimbia kisima. Nashukuru sana, wameturahisishia kazi. Kwa sababu gani? Wakati tulikuwa tunapoenda mtoni hapo mwanzo, kabla kisima kijachimbwa, tulikuwa tunapata shida sana, muda mwingi sana tunatumia kuenda kuchota maji. Naweza tukawa kama darasani ratiba inaingia saa 2, naweza tukaingia saa 4 kwa sababu tunachota sana maji.
Kumekuwepo na mifugo mingi katika maeneo ya mkoa wa Morogoro na ambayo yanaelezwa kuwa ndio chanzo cha migogoro isiyoisha kati ya wakulima na wafugaji mkoani humo, ambapo na jambo hilo linasababishwa kukamisha shughuli za maendeleo hasa kilimo. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa mamlaka ya uendelezaji bonde la mto Rufiji RUBADA Bwana Alois Masanja wakati wa semina elekezi kwa madiwani wa wilaya ya Morogoro vijijini.
Katika wilaya ya Morogoro vijijini kuna tatizo la wafugaji wa mifugo mingi ambao wameingilia shughuli za kilimo. Kwa sisi tunasema kama mamlaka ya uendelezaji wa bonde la mto Rufiji kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya tutafanya utaratibu wa kuona kwamba tunatenga maeneo yanayofaa kwa ajili ya mifugo.
Akina mama wajawazito kutoka vijiji mbalimbali vya wilaya ya Ludewa mkoani Iringa wameweka kambi karibu na hospitali ya wilaya ya Ludewa mkoani Iringa kwa ajili ya kusubiri kujifungua kutokana na tatizo la uhaba wa vituo vya afya na usafiri mgumu kutoka vijijini kwenda kwenye hospitali ya wilaya. Mwanahabari wetu Vedasto Msungu na taarifa zaidi kutoka Ludewa.
Kina mama hao wapatao 25 waliokutwa kwenye kituo hicho cha kusubiri kujifungua kilichojengwa kwa msaada wa kampuni ya Vodacom Foundation wamesema wanalazimika kuja kuweka kambi karibu na hospitali ya wilaya, kwani huko vijijini usafiri ni mgumu na hali ambayo imekuwa ikisababisha wajawazito wengi kufariki njiani wakati wanasafirishwa kwenda hospitalini kutokana na ubovu wa barabara za vijijini, na wameiomba serikali kuboresha huduma za afya huko na barabara za vijijini.
Ninakotoka vituo vya afya tunacho kituo ambacho kidogo ni cha misheni, hospitali ya misheni, lakini kituo kikubwa hatuna. Kwa hiyo tunakotoka huko usafiri ni mgumu, nauli kubwa, tunakuja kwa shida. Mpaka saa hizi tuko hapa bado tunahangaika na maisha ya Ludewa hapa, ila tunamshukuru mbunge wetu amekuja kutusaidia angalau kidogo, tumepata mahitaji kidogo kidogo.
Nimekuja hapa kwa ajili ya matatizo ya kujitazamia. Tangia mwezi wa 10 nipo hapa na miezi imeshapita, hata sielewi kinachoendelea.
Mapema katika taarifa yake kwa mbunge wa jimbo la Ludewa Deo Filikunjombe aliyetembelea kituo hicho na wagonjwa waliolazwa kwenye hospitali ya wilaya ya Ludewa na kula nao chakula na kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya wagonjwa ikiwemo mashuka na magodoro. Mganga mkuu wa wilaya hiyo Dr. Happiness Ndosi amesema wilaya hiyo inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo uhaba wa watumishi wakiwemo madaktari na wauguzi ambao hawataki kufanya kazi huko kutokana na uduni wa miundombinu.
Mara nyingi watumishi ambao wanapangwa kuja kwetu wakifika tu wanaripoti wanaondoka. Inaelekea kwamba labda mazingira ya hapa labda hawayapendi, lakini kwa ujumla sasa hivi tuna uhaba mkubwa wa watumishi, madaktari haswa na wauguzi wale ambao tunasema wauguzi kamili, wale skilled. Mbunge wetu amejitahidi sana kuweza kukaa karibu na idara, haswa idara ya afya, kuboresha huduma za afya, na hata tunavyozungumza kule Lupingu sasa hivi yeye ndiye amefanikisha mpaka tukaweza kupeleka ambulance kule Lupingu.
Naye mbunge huyo wa Ludewa Deo Filikunjombe ameiomba serikali kuiangalia wilaya hiyo kwa jicho la huruma na kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali ikiwemo kuboresha huduma za afya vijijini na miundombinu ya barabara ili watumishi washawishike kwenda kufanya kazi katika wilaya hiyo ambayo iko pembezoni mwa nchi.
Nashukuru sana Vodacom kujenga ile ward ya kina mama kwa ajili ya kujisubiria. Nashukuru sana wametusaidia. Lakini basi wale kina mama wanakaa muda mrefu pale ndani. Wengine wanakaa mpaka miezi mitatu wakisubiria kujifungua. Kwa mimi niseme tunao ni changamoto pia tena kwetu sisi wenzetu. Tuboreshe huduma za afya huko ziliko vijijini kusudi wasiweze kuja hapa.
Kutoka Ludewa mkoani Iringa ni Vedasto Msungu wa ITV.
Chama cha NCCR Mageuzi kimesema kimeridhia na maamuzi yaliyofikiwa na Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ya kusitisha utekelezaji wa azimio la kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho kilichomvua wanachama David Kafulila na kusema wanachosubiri ni kwenda kukutana katika ngazi zingine za kimahakama. Hayo imesemwa na Dr. Sengondo Mvungi ambaye ni katibu wa idara ya katiba na sheria wa chama hicho alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
La amri hizi limesikilizwa upande mmoja. Kanuni za haki hazikubali hilo, lakini kwa kuwa haikutengua maamuzi ya halmashauri kuu wala hatua zozote zilizochukuliwa baada ya uamuzi huo, basi tumeamua kwamba hatutapambana nalo, hatutapambana na hatua hizo, kwa sababu hata hivyo hatuna nafasi ya kulifanya hilo. Tutaenda kujibu kesi kuu kama ambavyo imeletwa kwetu, ili tarehe 21 tutakapokwenda mahakamani utetezi uwe tayari umeshafika mahakamani.
Baadhi ya waathirika wa mafuriko wamepinga maamuzi ya serikali yanayotaka waondoke katika shule walizohifadhiwa kabla ya Januari 5 ili kupisha wanafunzi wanaotarajia kuanza masomo Januari 9 mwakani. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na ITV, waathirika hao licha ya kudai kupoteza mali na fedha, wamesema hawako tayari kuondoka katika shule hizo kwa kipindi cha wiki moja kwa kuwa hawana uwezo wa kujenga nyumba katika viwanja vitakavyoonyeshwa.
Kwa hizo siku 5 ambazo wametoa serikali, ili baada ya hapo tuondoke, haitowezekana kwa sababu katika makazi yetu kuna vitu vingi, kuna mali nyingi ambayo imepotea na bado kuna misiba ambayo tunaendelea kuikamilisha. Na hata hivyo tukiondoka huko tunakotaka kupelekwa hatukujui kuko vipi. Hata tukipewa viwanja, pesa ile ya kujengea kwa kweli sasa hivi hatuna.
Sisi waathirika tutakuwa hatuko tayari kuondoka kwa sababu kwanza tunataka tujue tunakopelekwa kuna huduma za namna gani. Kwa mfano kiwanja kipo, na kama kipo, je, kuna nyumba tayari? Na huku tunakotoka kuna vitu vyetu viko katika majumba. Je, hivi vitu tunavyoviacha huku vitaangaliwa na nani? Na kama tutavihamisha kuvipeleka huko, nani ataviangalia?
Mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Ardhi Profesa Joseph Kironde amesema serikali kushindwa kupitisha sera ya maendeleo ya makazi na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kushindwa kutekeleza sheria ya ardhi ya mwaka 1996 inayotaka kutangaza maeneo hatarishi katika gazeti la serikali yamechangia wananchi kujenga katika maeneo hatarishi.
Na mpaka sera ya nyumba inapitishwa, swala mabonde tuliliongelea, na ndio maana tukaweka vipengele mle kwamba wizara iyatangaze, actually commissioner wa lands ayatangaze. Sasa kama wizara ikifanya hivyo, hilo ni tatizo moja. La pili, kuna pia mamlaka zingine kama halmashauri nazo inabidi ziwepo kuangalia hali ya ujenzi inavyokwenda.
Afisa mkuu wa mipango miji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Bwana Joseph Shayo anasema Wizara ya Ardhi inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kasi kubwa ya wananchi kujenga nyumba jijini Dar es Salaam kuliko uwezo wa serikali kusimamia pamoja na msukumo wa kisiasa.
Sasa kwa sababu Dar es Salaam ni jiji ambalo lina watu wengi, utendaji wa kazi unakuwa ni mgumu. Lakini ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba hayo maeneo hayajengwi ili kuwezesha wananchi waweze kuishi katika maeneo ambayo ni salama. Sasa kinachotokea ni kwamba spidi ya wananchi kujenga inakuwa kubwa kuzidi ile spidi ya serikali kuweza kusimamia.
Ni kambi ambayo iko katika shule ya msingi Magomeni hapa eneo hili la Magomeni Mapipa, ambayo imehifadhi waathirika wa mafuriko yaliyotokea siku chache zilizopita wapatao 600 ambao walikuwa wakiishi katika bonde la Msimbazi. Sasa kama ulivyoweza kuwasikia ni kwamba hawana fedha na wamepoteza mali, hali inayowawekea ugumu kuweza kuhama ifikapo tarehe 5 kama ilivyotangazwa na serikali ili kupisha wanafunzi wa shule hii waweze kusoma. Kutoka hapa katika kambi ya Suna iliyopo eneo hili Magomeni jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.